Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwa toleo la podcast lingine hapa Kujua Ministries. Tumefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi, sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwandishi na msomaji wa somo hili. Katika mfululizo huu tupo katika somo la 8. Mkazo wa somo ni je, unavaa nguo zinazofaa? Kwanza tusome Zaburi mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, ninakukimbilia wewe, uniokoe na kunikomboa na wote wanaonifuatia. La sivyo watanirarua kama simba na kunichana vipande vipande, asiwepo wa kuniokoa. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, kama nimetenda haya na kuna hatia mikononi mwangu, au ikiwa nimemtenda uovu aliye na amani nami, au nimemnyang'anya adui yangu pasipo sababu, basi adui anifuatie na kunipata, auponde uhai wangu ardhini na kunilaza mavumbini. Amka kwa hasira yako, ee Mwenyezi Mungu, inuka dhidi ya ghadhabu ya adui zangu. Amka Mungu wangu, uamue haki. Kusanyiko la watu na likuzunguke, watawale kutoka juu. Mwenyezi Mungu na awahukumu makabila ya watu. Ni hukumu, ee Mwenyezi Mungu, kwa kadri ya haki yangu, kwa kadri ya uadilifu wangu. Ewe uliye juu sana, ee Mungu mwenye haki, uchunguzaye mawazo na mioyo, komesha ghasia za waovu na ufanye wenye haki waishi kwa amani. Ngao yangu ni Mungu aliye juu sana, anayewaokoa wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, Mungu anayeghadhibika kila siku. Mtu asipotubu, Mungu ataunoa upanga wake, ataupinda na kuufunga uzi upinde wake. Wazo kuu la somo hili ni Mungu atamfanya mwenye imani kuvaa nguo safi za haki, lakini mtu asiyetaka kumwamini Mungu atahukumiwa naye kwa kuwa havai mavazi yanayompendeza Mungu. Fikiria ikiwa ulialikwa kwenye uzinduzi wa rais mpya wa taifa lako. Bila shaka ungeshangaa na kufurahi mno. Kwa bahati mzuri, mwaliko umepelekwa kwako ili uwe na muda wa kutosha wa kujiandaa vizuri kabla hujahudhuria hafla hiyo. Lakini kumbe unapoanza kuchunguza nguo zako ulizonazo kabatini mwako, unaona gauni lako zuri limechakaa kidogo. Unaona kwamba mtindo wake ni ya kitambo. Wadudu wamekitoboa toboa kitambaa chake. Kuna madoa machache juu yake na linanuka kidogo kwa harufu iliyo kawaida kwa nguo ambazo zimepakiwa kwa muda. Ala! Utafanya nini? Je, utavaa nguo hii iliyochakaa? Au utafanya juu chini kupata hela kwa kujipatia gauni zuri sana? Nadhani utaamua kupata gauni jipya kwa kuwa ni aibu kufika kwa uzinduzi wa rais ukiwa unavaa nguo zisizofaa. Hata rais asingefurahi ukivaa nguo zisizofaa kwa hafla yake, kwa sababu kuvaa hizo mbele yake kunamaanisha kwamba humheshimu yeye anayestahili kuheshimiwa. Lakini ninalo swali kwa ajili yako. Je, katika muda wowote wa maisha yako yote umewahi kuzingatia nguo za kiroho unazozivaa mbele za mheshimiwa mkuu, yaani Mwenyezi Mungu? Unavaa nguo gani mbele yake? Katika Zaburi 7, Daudi aliandika tena juu ya aina mbili ya watu, wenye haki na watu waovu. Wewe unajiona kuwa mtu wa aina gani? Je, unajiona kuwa mwenye haki? Zaidi ya hayo lakini jiulize, Mungu anakuita mwenye haki? Pengine huelewi jinsi ya kuitwa mwenye haki na Mungu. Biblia inafundisha kwamba sisi hatuwezi kuwa haki bila kufanywa haki na Mungu mwenyewe. Mungu pekee ni asili ya haki na anafanya watu fulani kuwa waadilifu, yaani wenye haki. Mungu alimfanya Daudi kufanywa haki kwa sababu ya imani yake katika yeye. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 17 inatuambia kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Tena Warumi mlango wa 3 mstari wa 10 inasema juu ya binadamu kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Lakini watu waliomwamini Yesu kuwa Mwokozi wamefanywa na Mungu kuwa haki. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 29, kama mkijua ya kuwa yeye, yani Kristo, ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Maana yake ni kwamba haki yako haikutegemea uwezo wako. Inategemea uwezo wa Kristo kukufanya kuwa haki ukimwamini. Kumbuka mfano wetu wa nguo wa uzinduzi wa rais. Au kumbuka kipande cha nguo kilichokupendeza sana katika muda fulani wa maisha yako. Mimi nadhani hakuna nguo iliyonipendeza zaidi kuliko gauni langu la harusi. Siku ile la harusi yangu nilijiona kupendeza sana nilipovaa lile nguo. Mume wangu alivutiwa na uzuri wangu katika gauni lile. Lakini gauni lile lilinisaidia kupendeza kwa siku moja tu. Katika Isaya 61 mstari wa 10 na Zakaria mlango wa 3 mstari wa 4 na Ufunuo 19 mstari wa 8 tunasoma kwamba wenye haki wamevalishwa na vazi la haki. Nguo ya haki inadumu milele. Nguo hii ya haki inampendezesha mtu aliye ndani yake, inamweka kuwa sawa mbele ya Mungu.
Nguo hii inapatikana kwa imani kupitia kazi ya Yesu Kristo msalabani. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 27 inatuambia kwamba kwa sisi ambao tumewekwa haki tunavaa Yesu Kristo. Na Warumi mlango wa 13 mstari wa 12, wa Efeso mlango wa 6 mstari wa 11 na Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 inatuambia tunavaa silaha za Mungu. Dada yangu, je, unavaa nguo hizo za haki za kiroho? Lakini sikiliza, kuna watu wasiovaa mavazi ya haki. Kuna watu wengi ambao bado wamevaa vitambaa vilivyochakaa, vilivyorarulika. Katika Mathayo mlango wa 22 mstari wa 11 hadi wa 13, Yesu aliongea kwa mfano kuhusu mtu ambaye hakuvaa nguo ya haki. Alisema, lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni, akamwona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza, "Rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi?" Yule mtu hakuwa na la kusema. Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake, "Mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje kwenye giza." Zaburi 7 inaongelea watu kama huyu. Inasema kwamba Mungu ataandaa silaha zake kali dhidi yake, ataunoa upanga wake juu yake. Mtu asiyetubu ambaye asiyemrejea Mungu ni mtu asiyevaa nguo za haki, ni mtu atakayepigwa na silaha kali za Mungu. Hata hivyo, mtu anayemrejea Mungu, mtu anayemwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wake, ni mtu ambaye ameshavalishwa na Mungu kuvaa nguo safi za kiroho. Ni mtu ambaye atalindwa na silaha za Mungu, si kupigwa nazo. Hii ndiyo maana Daudi aliweza kusema katika Zaburi mlango wa 7 mstari wa 10, "Ngao langu ni Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo." Kuna wazo kuu hapa, yaani Mungu atamfanya mwenye imani kuvaa nguo safi za haki. Lakini mtu asiyetaka kumwamini Mungu atahukumiwa naye kwa kuwa havai mavazi yanayompendeza Mungu. Tena nitasema, Mungu atamfanya mwenye imani kuvaa nguo safi za haki, lakini mtu asiyetaka kumwamini Mungu atahukumiwa naye kwa kuwa havai mavazi yanayompendeza Mungu. Dada yangu, Mungu ni wa haki. Anaweza kutuvalisha kuwa haki ili tuweze kuhudhuria harusi ya Bwana Yesu siku moja ya baadaye. Hakikisha umevalishwa na haki ya Mungu. Hakikisha uko tayari kuhudhuria harusi ya mwanaye atakapokuja kumpokea bibi harusi wake, yaani kanisa lake la wenye haki. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kazi yako inayoweza kutufanya sisi kuvaa nguo safi za haki. Hatuwezi kuwekwa haki ila kwa njia ya Yesu aliyetufia msalabani kulipia deni ya dhambi zetu. Tusaidie sisi sote kumwamini Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu, ili siku moja atakaporudi kuchukua bibi harusi yake, sisi tutakuwa tunavaa nguo safi za haki zitakazoturuhusu kuingia kwako kwa milele. Asante kwa neno lako.
Asante kwa huruma na utukufu wako. Naomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mheshimiwa. Amin. Dada yangu, asante kwa kunisikiliza leo. Mpaka wakati ujao, mbarikiwe. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.